Ya kwamba kumkosea mzazi wako, kuwakosea wazazi wako wawili ni maasi makubwa. Ndio utaona wazee wengine wana ugonjwa wa sukari kwa sababu ya watoto wao, wana ugonjwa wa presha kwa sababu ya watoto wao, mpaka mzee anaomba yeye kuondoka duniani akuache wewe. Mzazi anaomba kwa Mwenyezi Mungu, wa Mwenyezi Mungu amchukue, ubaki wewe duniani. Angalia sikitiko na huruma ya mzazi kwa mtoto wake. Badili yeye aombe huyu mtoto Mwenyezi Mungu amwondoshe na balaa zake, lakini kwa sikitiko la mzazi na huruma ya mzazi anaomba yeye aondoke akuache wewe uishi. Kwa hivyo Muislamu, tahadhari sana kifo kisikupate ikiwa huna radhi za wazazi wako, au tahadhari sana mzazi wako asiondoke ikiwa wewe hujapata radhi zake, au chunga sana mzazi wako asijakatoka duniani sababu ikawa ni wewe. Waislamu, kila tusi inapoletwa katika msikiti huwa lazima kuzungumzwe dakika 10, 15 na kuendelea. Wengi katika Uislamu fikra zao wanaona haya mauidha hutolewa yule mayit. Maiti hatolewi mauidha. Mauidha hutolea mimi na wewe, ni mimi na wewe tukumbushane, yule yake ameishaisha. Ikiwa amefanya ya kheri na Mwenyezi Mungu ajalie wewe yake ni ya kheri, aende pema peponi. Sasa ni mimi na wewe tufikirie, tutakapokufa kesho na sisi itakuwa tumejiandaa na nini? Tumejiandaa na amali gani njema? Hadhir an tamuta ala almaasi fama ba'da dhalika min khilasi. Utakapokufa juu ya maasi, hakuna jambo ambalo kwamba litakwenda kukusaidia kaburini, kwa sababu amali yako ishakatika. Yale mambo yako mabaya uliyofanya, sasa uko kaburini wataka kuyafuta, hayafutiki tena. Kwa hivyo ni kujipatiliza hapa hapa duniani ukafanya mema, ili utakapokujiwa na malakul mauti huo umeondoka ni mtu mwema. Fa inna an-nara maw'idun likulli baghin, hakika ya moto ni mashukio ya kila mtu mbaya. Kule peponi ama akhera kuna janna, kuna na nar. Sasa kule motoni ni mashukio kwa wale watu wabaya. Ikiwa wewe utakuwa ni mbaya, mashukio yako ni motoni, na ikiwa utakuwa ni mtu mzuri, mashukio yako ni peponi. Fa inna nara maw'idun likulli baghin, hakika moto imeandaliwa kwa kila mtu ambaye kwamba ni mbaya. Kwa hivyo Waislamu, tukaeni na akili zetu tuzifungueni, tujue kwamba sisi hapa duniani tumekuja kufanya mtihani. Tujue kwamba hapa duniani tumekuja kufanya mtihani. Baada ya mtihani, kila mtu ataondoka na pepa zake, kila mtu ataondoka na amali yake. Uongoje siku ya Kiyama. Faman utiya kitabahu biyamini fayaqulu haumu iqra'u kitabiya wa amma man utiya kitabahu bishimali fayaqulu ya laitani lam uta kitabiya. Ikiwa ulifanya mtihani duniani, mali zako zilikuwa njema, basi utaenda kupewa kitabu chako kwa mkono wa kulia na utakuwa na raha ukiwaonesha wenzako, haumu qra'u kitabia, angalieni kitabu changu hiki, amali njema tupu hapa, sadaka, zaka, birrul walidaini, kukaa na watu vizuri, utazipata zote ziko ndani hapo. Haya, njoo wewe ulikuwa unakaa na watu vibaya. Wa amma man utiya kitabahu bishimali fayaqulu ya laitani lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya ya laitaha kanat alqadiya. Utasema najuta, afadhali mimi singekutana na hii hisabu, afadhali singepewa kamwe hiki kitabu. Sasa ukisema usingepewa, upewe, usipewe, hesabu yako ishafanyika. Kama ni wa motoni, ni wa motoni. Waislamu tunajisahau ya kiasi ya kwamba sisi hapa tuko msikitini, lengo kuna mwenzetu ameaga dunia.
Lakini bado Waislamu hapa hapa tukitoka na janaiza wao hapo hapo watakuwa wanazungumza mambo ya kidunia. Wakati Mtume asema kafa bil mauti wa'idha, ile mtu kufa tu imetosha kuwa ni mauidha tosha, haina haja Muislamu au imamu au ustadh asimame awaeleze watu kwamba kuna kifo kitakuja. Ile kuwa kuna mtu amekufa yatosha. Kila mmoja katika sisi ana sikitiko na huzuni kumsikitiki yule amekufa. Wajisikitikie wewe mwenyewe, nitakapokufa nitakuwa hali gani? Nikimalizia Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema udhkuru mahasina mautakum wa kufu an masawi.
Ushuru wakati wa kampeni zao.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Udhkuru mahasina mautakum wa kufu an masawi. Mtume asema tajeni mema ya wafa wenu na mujizuilie na yale mabaya yao. Mzee wetu ambaye kwamba leo ametangulia mbele za haki, mimi ndio nilikuwa imamu wake kule tulipotoka. Alikuwa anaswali nyuma yangu, pamoja na kuwa ni mgonjwa, hali yake ni mzito, lakini akilazimisha angalau naye afike msikitini, akilazimisha angalau na yeye afike msikitini, akiswali na sisi. Alhamdulillah. Mzee wetu huyu huyu yeye ni mmoja katika ambao kwamba walichangia kule Mombasa. Kuna msikiti wa Masjid Nasr, walioko Mombasa wanaojua, Jamali anafahamu. Yeye ni mmoja alichangia huu msikiti ujengwe, ikiwa alitoa pesa, ikiwa alitoa rai, ikiwa alifanya nini, lakini katika wale ambao kwamba alisababisha ule msikiti usimame, yeye ni mmoja wao. Na huu msikiti mimi nimeswalisha hapo kwa miaka, kwa muda fulani, nikatoka hapo ndio nikaja Nairobi. Sikumpata Mombasa, nilimpata Nairobi. Ndio akanielezea msikiti fulani, nikamwambia mimi nilikuwa hapo. Basi huu msikiti sisi. Nikampata mwenye msikiti aitwa Nasor, nikamwelezea, akamuuliza habari vipi? Akaniambia kweli ni mzee wetu na yeye ndiye tumeanza na yeye msikiti. Kwa hivyo inshallah amali njema tumeziona sisi. Na sisi Mtume asema antum shuhadaullah, nyinyi Waislamu ndio mashahidi wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tutakapobeba jeneza na huku nyuma tunasema mashallah alikuwa ni mtu mzuri, basi ameenda peponi. Tutakapobeba jeneza lake na huku nyuma tunasema afadhali aondoke, basi mjue tu moja kwa moja anaenda motoni. Leo tu mmoja katika familia yake akituelezea ya kwamba huyu mzee alikuwa ni mpole, hapendi vita, hapendi bughdha, hapendi watu kupigana. Kwa hivyo sifa zake mzuri ziko, na kwa kule kuwa anasifiwa vizuri, inshallah Mwenyezi Mungu amweke katika, amtanganye na wema, amweke katika Jannatul Firdaus. Na sisi tulio nyuma, Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima inda al-mauti. Mpaka hapa nitakoma. Baada ya kukimu swala, nafikiri jeneza taswaliwa na ustadh, ama maiti ataswaliwa na ustadh Sheikh Lut. Sheikh Lut ni imamu ambaye kwamba tulikuwa na yeye kule huu msikiti ambao mimi nilikuwa na yeye ndiye alikuwa, kisha nikaingia mimi, yeye akatoa nafasi, lakini tuko pamoja, fikra moja, tusaidiana pamoja. Na huyu mzee pia ameswali nyuma Sheikh Lut kwa muda mrefu. Kwa hivyo oda iliyotoka nyumbani ni mimi au Lut aswalishe. Kwa hivyo mimi nimemwambia Sheikh Lut amswalishe inshallah, na mpaka hapa nitakoma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.